Filipino nimemsoma Tinampay kwa ukiwa uko ugenini, ukimsumbua mtu ambaye yuko nyumbani raundi ya kwanza, mashabiki wote wanaanza kuwa na wasiwasi, alafu ile nguvu ya ambayo inatoka kwa mashabiki kwenda kwa bondia ile inaanza kupungua kidogo, unaelewa? Alafu bondia wenu anakuwa kidogo kama hajiamini amini hivi.
Kwa muda wote, huku Hassan Mwakinyo akionekana kumsoma na anasukuma.
Ni condition nzuri sana. Hizo ngumi ambazo amepokea za mbavu ni ngumi ambazo zilikuwa zina uzito kweli kweli, na hata kama unakuwa umeikinga hata mikono inauma. Una jab kwanza, alafu ndio unaitafuta right hand. Right hand ni ngumi ya hatari sana kuitupa, kwa sababu ukiitupa vibaya, ukikosa, uko open na left hook.
Mwakinyo naye akiwa na time sasa kwamba huyu atatoa mkono wakati gani mimi nisukume ngumi kama alivyosema kihesabu. Na kama Mwakinyo sasa anaonekana amepata moto, ataweza kwenda vizuri bila kutumia papara, anaweza kamaliza, lakini akienda ovyo bila shaka.
Na yeye
Naam, Mwakinyo anasukuma ngumi moja moja, na kama vile ambavyo umeweza kuona anasukuma ngumi nyingine, ingawa ya Tinampay inaonekana ni kubwa sana, wakati Mwakinyo anaziba sura, yeye anaangalia apeleke wapi ngumi yake. Matumla kama sehemu moja anashambulia, miguu inacheza at the same time, unamwona mikono nayo inabadilika.
Sawa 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 sawa.
Vitu viwili kwa wakati mmoja. Matumla, ni nini hiyo?
Ndio, japo kuna makocha lakini yani bado sijafurahi sawa sawa, sijafurahi sawa sawa, sijafurahi. Mwakinyo pambano kubwa sana, pambano kubwa. Kwa hiyo ningeomba singedharau, lakini tuombe Mungu, tuombe Mungu afanye
mimi
Chomoka, akimsogelea karibu zaidi, ngumi zinapita chini ya elbow pale, lakini bado anasukuma Mwakinyo, anasukuma jab zinakubali zile
kwa makini sawa sawa. Kwa kweli, unajua ni mbovu wa tumbo, angekuwa anapiga ngumi vizuri
kwenye tumbo, na hivyo basi kumfanya Mfilipino huyu ambaye anaonekana kwamba tumbo lake lina matatizo azidi kuwa mstahamilivu.
anaanza kuonekana kama Tinampay anaanza kuonekana kama anachoka choka kidogo, alafu ameruhusu very very solid punches, ngumi ambazo ni nzito na zimeingia kwenye taya na sehemu ya kichwa ambayo itaanza kumpa kidogo wasiwasi Tinampay, na hata kuwa anaingia raundi ya kwanza moto sasa hivi, na naona kwamba nataka kudhihirishia.
sawa sawa.